Swali langu ni kwamba tumekubali kwamba nchi haijauzwa, ni uwekezaji. Na kama ni uwekezaji, huo uwekezaji utachangia kwa kiasi gani ukuaji wa pato la nchi? Kwenye bajeti ya mwaka huu imeonekana uchumi kukua kwa pato la nchi limepungua kutoka asilimia 7 hadi asilimia 4.2. Sasa huo uwekezaji wa bandari utasaidia kiasi gani kukua kwa pato la nchi?
Kwanza ile asilimia uliotaja hiyo 4.2, sina uhakika kama mpaka sasa ni hiyo. Kwa nini? Kwa sababu inafanyiwa tathmini kila wakati, lakini utakuwa unafahamu wewe, na kwa sababu tunazungumza na Watanzania wote, katika nchi ambazo zimeendelea kufanya vizuri pamoja na changamoto ya uviko 19 ni Tanzania, kwa sababu sisi hatukujifungia ndani, tuliendelea na uzalishaji. Kwa hivyo nchi nyingine zilienda hadi kwenye hasi, lakini sisi tumeendelea kwenda vizuri. Kwa maana ya itatusaidiaje kwa sasa, zile tathmini zinaonyesha kwamba katika kipindi cha nafikiri ni miaka 10 kama nakumbuka sawa sawa, itatusaidia nadhani mwaka 2034 kitu kama hicho, tutakuwa tumefikisha kupitia bandari trilioni zaidi ya 25. Kwa sasa hivi kwa mwaka ni trilioni 7. Kwa maana yake zitakuwa zikipanda kila mwaka, sio kwamba ndani ya mwaka huu wakipewa wao basi hela zinafika kiasi hicho. Hapana, huo sio uhalisia. Uhalisia ni kwamba bajeti yetu kwa mfano kwa mwaka wa fedha 2023 2024 ni zaidi ya trilioni 44. Kama nchi tunaitegemea pia bandari, tunataka bandari yetu ifanye kazi vizuri zaidi ya inavyofanywa sasa, ili pesa tupate zaidi ya hizo trilioni 7 zinazopatikana kwa mwaka, tupate nyingi zaidi. Na huyu mwekezaji amesema kwa vile vyombo atakavyovileta, kwa uwekezaji atakaoweka pale, atayapandisha mapato ya Tanzania kupitia bandari.
Je, huo uwekezaji wa mwekezaji utatufaidisha sisi kama return, kwa sababu it is investment return, kwa maana labda ajira kiasi gani zitatengenezwa, na je pia ule mkataba una ukomo miaka mingapi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.